Mboni mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba NASEEB JUNIOR baada ya kufika pale kwa Simba tunaona ni kama amewakataa hivi familia hii, ameweza kumkataa TARAJ. TARAJ ni mtoto wa Esma Platnumz ambaye tunaona alikuwa amekaa karibu kabisa na NASEEB JUNIOR kwenye kochi moja. Sasa kitendo cha yeye TARAJ kuwepo pale inaonekana kabisa kwamba alikuwa kama hayuko comfortable NASEEB JUNIOR, na alikuwa na mtizamo kwamba who is this guy, huyu ni nani, mbona kama anazingua vile. Sasa inaonyesha kabisa kwamba wazi NASEEB JUNIOR ni kama hafurahishwi na the way ambavyo familia hii jinsi ilivyo, na pengine labda hajawajua bado kwa sababu still bado ni mdogo, lakini unajua ni tabia za watoto wadogo of course. Sasa kuna peji moja iliweza kuelezea ikasema kwamba huyu mtoto ni kama hataki shobo kabisa na hii familia, yani sijui hajawazoea au ndo kuishi sana na mama. Ehe, sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo kutokana na jinsi ambavyo pengine hakuwa happy kwa karibu nao. Sasa mmoja akasema mtoto amemzalisha wenyewe, sasa hivi kawa stranger kwa mambo ya Kiswahili kila siku. Aya, DIAMOND afundishi mwana Kiswahili ili babies afurahie kuongea na kuhadithia hadithi, njoo tamkolea. Maana kwa sababu yeye anajua Kiingereza, kwa hiyo hajui Kiswahili kabisa. Na hawa wana Uswahili. Mmoja sema acheni kumlisha mtoto maneno, anataka shobo, anaelewa sana. Nini sasa? Mwingine sema kwamba huyo mtoto hakui jamani, sasa yuko na foi ila katakuwa kifu. Mwingine sema kwamba nihitaji nijue dada yake Mama Dangote. Mbona haya. Mwingine sema ila huyu mtoto anadharau sana, anamkata jicho huyo TARAJ. Nasema jamani DIAMOND, Tanasha mfunzeni NASEEB JUNIOR Kiswahili ili aweze kuenjoy na kufurahia maisha na wengine. Mwingine sema umeona jicho la NASEEB JUNIOR ili kohoi walai. Yes, means hicho kitu kinaonekana kwa namna moja ama nyingine ni kama anawakataa. Yeye amewakataa, hataki kabisa shobo. Yani hataki kabisa shobo, anaona kabisa mbona kama wanamsumbua sumbua. Na inaonekana kabisa kwamba anawaogopa hivi. Sasa maoni pia ya kuonekana kabisa kwamba NASEEB JUNIOR hana furaha. Amesema mbona ni kawaida mtoto kukataa. Mwingine sema hawajazoea kawaida, mbona hiyo kwa watoto. Yes, sina maneno mengi sana. Una maoni gani kuhusiana na jinsi ambavyo NJ akiwachukulia familia yake? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.